TV.
Kwa majina naitwa Dr. Mwashungi Ali, ni daktari bingwa wa magonjwa ya damu kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Tupo hapa katika hospitali ya Mwananyamala ambapo tumekusanyika madaktari bingwa wa magonjwa ya damu kuja kutoa elimu inayohusiana na ugonjwa wa sickle cell. Na kwa siku ya leo tunatoa elimu kwa waandishi wa habari ili kuweza kujua ugonjwa wa sickle cell ni nini na waandishi wa habari wana nafasi gani katika kuelimisha jamii kuhusiana na ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo ugonjwa wa sickle cell ni ugonjwa wa damu ambao ni wa kurithi, na mtu anarithi vinasaba vya ugonjwa wa sickle cell kutoka kwa wazazi wake wawili. Ugonjwa huu unaambatana na dalili za upungufu wa damu, maumivu ya mara kwa mara ya viungo, kupata manjano katika macho, kuvimba tumbo yani bandama, na dalili nyingine zitategemea changamoto ya sickle cell imetokea katika kiungo gani cha mwili. Sickle cell inaweza kusababisha kiharusi yani stroke, na ni mojawapo ya magonjwa ambayo ni sababu kubwa au kisababishi cha stroke kwa watoto. Kwa Tanzania takribani watoto 14,000 wanazaliwa na ugonjwa wa sickle cell kwa mwaka, na hii inatuweka Tanzania kuwa nchi ya 4 duniani kwa kuwa na ugonjwa wa sickle cell kwa wingi, tukiwa nyuma ya Nigeria, Congo na Angola. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni ugonjwa ambao umekuwa ukiendelea. Tulianza tukiwa na wagonjwa 8,000 kwa mwaka, wakaja wakaongezeka akawa 11,000 kwa mwaka, na sasa hivi tumefikia 14,000 kwa mwaka. Na sickle cell ni ugonjwa wa damu wa kudumu. Tumesema ni ugonjwa wa kurithi, kwa hiyo mtoto atazaliwa na ugonjwa wa sickle cell baada ya kurithi vinasaba vya sickle cell kutoka kwa wazazi wote wawili. Baada ya kuwa na ugonjwa wa sickle cell atapata dalili ambazo nimezitaja na ataishi na ugonjwa wa sickle cell kwa maisha yake yote. Kama asipopata matibabu stahiki, kuna uwezekano wa asilimia 50 hadi 90 wa mtoto huyu mwenye sickle cell kupoteza maisha kabla ya kufikia umri wa miaka 5. Kwa sababu hiyo ni muhimu kufikisha elimu kwa watoa huduma za afya ili waweze kutambua wagonjwa wa sickle cell mapema. Ni muhimu kufikisha elimu kwa jamii ili waweze kujua hali yao ya vinasaba ya sickle cell, kwa sababu takribani watu milioni 12 Tanzania wana vinasaba vya sickle cell. Sio wagonjwa wa sickle cell, wana vinasaba vya sickle cell. Ukiwa na kinasaba kimoja cha sickle cell unakuwa sio mgonjwa wa sickle cell, ila ni yule mtu ambaye tunasema ni carrier, kwamba wakikutana watu wawili wenye vinasaba vya sickle cell wanaweza kupata mtoto mwenye sickle cell. Kwa hiyo hawa watu milioni 12 wote ni wanaweza kuwa wazazi watarajiwa wa watoto wa sickle cell. Kwa hiyo kupitia elimu na uhamasishaji wa watu kupima kujua hali yao ya sickle cell, tunaweza kupunguza uwezekano wa watoto kuzaliwa na ugonjwa wa sickle cell. Hivyo kupunguza idadi ya wenye ugonjwa wa sickle cell, lakini kama wale wanaozaliwa wote wakipimwa, tuna uwezo wa kugundua mapema watoto wenye ugonjwa wa sickle cell, tukawaweka katika matibabu stahiki, hivyo kuzuia vifo na madhara yanayotokana na sickle cell kwa hawa watoto na kuwawezesha kuishi katika umri wa kawaida sawa na mtu ambaye hana ugonjwa wa sickle cell. Na takwimu tulizonazo, mikoa ambayo inaongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi wa sickle cell ni mikoa ya kanda ya Ziwa na mikoa ya Pwani, kwa maana ya kuwa Dar es Salaam, Pwani, lakini pia Zanzibar. Kanda ya Ziwa tuna Mwanza, Shinyanga, Geita, Simiyu, Mara, lakini pia tuna Kigoma na Tabora na Morogoro. Hiyo ni mikoa ambayo ndio mikoa 10 inayoongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi wa sickle cell Tanzania.
Kwa nini hasa?
Sababu zinaweza zikawa mbili, lakini sababu rahisi ni kwamba mikoa hiyo pia kuna tamaduni za watu kuoana wenyewe kwa wenyewe, kwa maana ya kwamba kama tumesema ni mikoa ambayo watu wengi wana vinasaba vya sickle cell, kile kinasaba kimoja. Kwa kama wanaoana wenyewe kwa wenyewe, maana yake wanaoana wale wenye vinasaba kimoja kimoja, kwa hiyo wanakuwa na uwezekano wa kupata mtoto mwenye sickle cell. Lakini sickle cell jinsi ilivyoanza duniani inaendana na sehemu ambazo kulikuwa na maambukizi mengi ya malaria. Sawa. Kwa hiyo hata nchi ambazo zina wagonjwa wengi wa sickle cell ni zile nchi ambazo zina wagonjwa wengi wa malaria. Kwa hiyo hata hiyo mikoa katika takwimu zetu zilikuwa zinaendana na idadi ya maambukizi ya malaria. Tuna wagonjwa takribani 200,000 ambao hao ndo wapo katika takwimu. Kwa hiyo hizo ni takwimu ambazo zipo za wagonjwa wanaohudhuria Hospitali au kliniki za sickle cell. Idadi inaweza ikawa kubwa kutegemeana na wagonjwa ambao bado wako katika jamii, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu elimu ya sickle cell bado haijafika vizuri. Kwa hiyo watu wanazaliwa na sickle cell lakini wanakuwa hawapelekwi hospitali kwenda kutibiwa, aidha kwa sababu labda wanadhana potofu kwa kufikiria kuwa labda mwenye sickle cell amerogwa. Sawa. Kuna baadhi ya jamii wanadhani sickle cell ni ugonjwa wa laana. Kwa hiyo kukiwa na dhana hizo inakuwa ni ngumu kwa wale watoto wenye sickle cell kupelekwa hospitalini. Na hiyo pia ni mojawapo ya lengo ya hizi elimu tunazotoa kuhusiana na ugonjwa wa sickle cell, ili kwenda kupunguza zile dhana potofu na kufundisha uelewa wa dalili za sickle cell. Kwa hiyo mtu akiona kuwa kuna mtoto ambaye anapungukiwa damu mara kwa mara, anapata maumivu ya viungo mara kwa mara, au anavimba mikono na miguu, macho yake yanakuwa ya njano, au kwa bahati mbaya mtoto ambaye amepata stroke, yani kiharusi, basi apelekwe katika kituo cha afya kilicho karibu naye, kwa sababu vipimo vya sickle cell vinapatikana katika level zote za hospitali. Takwimu zetu ni kwamba sickle cell inachangia hadi 7% za vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5 Tanzania. Kwa ukikusanya watoto wenye vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5 ukatafuta sababu zile moja moja, sickle cell inachangia 7% ambayo ni kubwa. Ambao wanatamani kuanzisha familia, wito wangu kwao ni kwamba ni vizuri na ni muhimu kujua hali yao ya sickle cell, kwa sababu vipimo vya sickle cell vinapatikana katika hospitali zote, na kwa sasa hivi kuna vipimo vipya, tuseme teknolojia ambayo mtu anapima sickle cell na anapata majibu yake hapo hapo. Ni vizuri wakapima kabla ya kuanzisha familia, wakishajua hali zao, kwa maana ya kwamba kama wakijikuta wote labda ni AS, yani ni miongoni mwa wale milioni 12 wenye vinasaba vya sickle cell, wafanye maamuzi sahihi, yani wafanye maamuzi wakijua kuwa aidha wataendelea na mchakato wao wa kuanzisha familia, basi kuna uwezekano wa kupata mtoto mwenye sickle cell. Kama wote wana kinasaba kimoja cha sickle cell kwa wazazi, wana uwezekano wa hadi 25% wa kupata mtoto mwenye ugonjwa wa sickle cell. Lakini ikitokea mzazi mmoja hana kinasaba cha sickle cell, mwingine ana kinasaba cha sickle cell, basi hapo tunajua kuwa hakuna uwezekano wa mtoto mwenye sickle cell kuzaliwa. Na kwa wale ambao tayari ni wagonjwa wa sickle cell, wao tunashauri watakapotaka kuanzisha familia, basi mwenza wake asiwe na kinasaba hata kimoja cha sickle cell, ili wale watoto wote watakaozaliwa wasiwe wagonjwa wa sickle cell, bali wao wamebeba kinasaba kimoja. Kwa hiyo kupima kabla ya kuanzisha familia ni mojawapo ya hatua muhimu za kupunguza idadi ya watoto wanaozaliwa na sickle cell. Ila kama wataendelea na mahusiano yao, basi wakizaa tu watoto wapimwe mapema ili kujua hali zao. Na kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam katika hospitali ya Temeke na hospitali ya Amana wana huduma ya kupima watoto wachanga wanaozaliwa kuhusiana na hali zao za sickle cell mara tu baada ya kuzaliwa.